Tunabonyeza linki bwana, kwenye ukurasa wa East Africa.
Oh yeah.
East Africa nini sasa?
East Africa, East Africa
Radio TV.
Maana kuna East Africa News, kuna East Africa TV, kuna East Africa
Umeona?
zote mbili ni
Radio.
Okay. Haya,
zimeposti, yes.
Kwa hiyo umechagua wapi?
sawa sawa.
Radio.
Basi sawa.
Ambapo bwana ni tunamzungumzia yule balozi wa Zambia ambaye ni balozi wa Afrika ya Kusini. Umeelewa? Ambaye anaitwa Mazuba Monza.
Yaani balozi wa Zambia ambaye anaiwakilisha nchi yake
Anawakilisha nchi yake Afrika
Nchi ya, yes,
kule Afrika Kusini.
Kusini.
Sawa sawa.
Mazuba Monza ambaye yeye bwana amefutwa kazi, ametimuliwa kazi baada ya kufanya udhalilishaji wa kuwataka wafanyakazi wake wa kiume wamnyoe sehemu zake za siri.
Okay. Mm. Mm.
Nitasoma.
Sawa.
Kashesh.
Rais wa Zambia Hakainde Hichilema amemfukuza kazi balozi wa nchi hiyo nchini Afrika Kusini anayekwenda kwa jina la Mazuba Monze kwa utovu wa nidhamu baada ya balozi huyo kudaiwa kuwapa majukumu yasiyo yao wafanyakazi wake wa kiume kwa kuwaagiza wamnyoe nywele zilizo kwenye sehemu za siri. Vyombo mbalimbali vya habari vya Zambia vimeripoti kuwa wafanyakazi hao walikataa kumnyoa mama huyo sehemu za siri, wakisema kuwa kazi hiyo si tu haihusiani na masuala ya kidiplomasia, lakini haikuwa sehemu ya majukumu yao ya kitaalamu waliopangiwa kuyatekeleza kwenye balozi hiyo iliyopo Pretoria, wakisema hawajakwenda Afrika Kusini kumnyoa balozi nywele sehemu za siri, bali kulitumikia taifa la Zambia.
Do. Jamani.
Sawa sawa.
Balozi huyo baada ya kukataliwa kunyolewa na wafanyakazi hao aliwafukuza kazi ubalozi, akasema wameshindwa kutii agizo lake, jambo lililopelekea wafanyakazi hao kukata rufaa kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, wakilalamika kuonewa, na baada ya uchunguzi kuonyesha ukweli walionewa, Rais Hakainde Hichilema amechukua uamuzi wa kumfukuza kazi mara moja balozi huyo. Katika hatua nyingine, raia mmoja mwenye asili ya Zambia ambaye anaishi Afrika ya Kusini amejitokeza na kusema madai dhidi ya balozi Monze yametiwa chumvi au kutungwa na wapinzani wake waliopanga kumchafua, wakisema kuwa kampeni ilizinduliwa dhidi ya balozi huyo ikihusisha ripoti za uongo na uzushi ambayo hatimaye ulisababisha kufukuzwa kwake. Tumebonyeza linki hapo na habari ndio iko hivyo.
Yaani hii dunia kuna vitu bado hujawahi kuviona.
Wajumbe, wajumbe, karibuni.
Mi nataka nianzie alipozungumza huyo raia wa Zambia ambaye anaishi huko nchini Afrika Kusini,
Ndio.
Ehe.
akisema kwamba hizo ni tuhuma. Unajua kwenye mambo ya riziki mambo yako mengi, lakini simuungi mkono yeye wala simuungi mkono ubalozi, ila nataka kuiambia jamii kitu kimoja.
Oh yeah. Mm.
Unajua wanasema kuna msemo mmoja maarufu sana ambao wahenga walikuwa wanautumia kwamba maskini akipata makalio uliambwata.
Oh yeah. Oh yeah.
Sio, unaelewa vizuri.
Mm. Mm.
Yaani ifike hatua, yani kuwepo na tunaona sasa hivi kuna wataalamu wengi wa masuala ya fedha wakiwafundisha watu nidhamu ya fedha, lakini pia kabla fedha hujaipata ni namna gani uitumie, hali gani uwe nayo, ili tu usipate kiwewe na ukajikuta mwisho wa siku unafanya vitu vya ajabu na ile pesa yote uliyoipata ikapotea, alafu ukarudi katika ile hali ambayo ulikuwa nayo mwanzo.
Oh yeah.
Ndio maana hata wataalamu wa mambo wanasema kwamba kuwa namba moja sio kazi, kazi ni kuendelea kubaki kuwa namba moja.
Kumaintain.
Kwa hiyo unaweza ukawa umepata pesa nyingi, lakini namna utakavyozitumia ndio zitaamua zile pesa ziwe nyingi, ziishe, zipungue ama ziongezeke maradufu zaidi ya zile ambazo ulizipata.
Mm.
Hii imekuwa ni tabia baadhi ya watu wanapopata nafasi za juu, wanapopata madaraka, ile tunasema kwamba kulewa. Na ndio maana wahenga pia wakaongeza msemo mmoja kwamba mjinga mpe cheo uone mwendowe. Yaani mjinga mpe cheo uone mwendo wake. Sasa mtu anaona kwamba kwa sababu mimi nina nafasi fulani, ninaweza nikafanya kitu chochote kwa nafasi yangu. Aangalii majukumu ya kimsingi, kwa sababu ubalozi ni swala la diplomasia. Na ndio maana hata hao wafanyakazi wakati wanatoa malalamiko yao wakasema kwamba sisi hii sio diplomasia na hii sio moja kati ya kazi yetu ambayo tunatakiwa tuifanye. Kwa hiyo haijalishi upo kwenye nafasi gani, haijalishi unamiliki fedha kiasi gani, lakini haijalishi wewe ni nani.
Katika hiyo jamii ambayo upo, bado hautakiwi kuvuka mipaka. Tena sasa hivi mambo ni mepesi sana, zipo sehemu ambazo zinatoa hiyo huduma ya kuwanyoa watu sehemu za siri.
Eti jamani.
Kwa hiyo kama unahitaji, fuata taratibu za kupata hiyo huduma kwa wale watu ambao wanatoa hiyo huduma. Kwa mfano hata hapa nchini wapo watu ambao wanatoa hiyo huduma kwa wale watu wenye jamii fulani. Kwa mfano wapo watu ambao wao wanatoa huduma kwa wale watu wenye asili ya Asia. Wanawanyoa sehemu za siri kwa sababu zina ufundi wake, sio kila mtu anaweza kufanya hiyo huduma.
Yeah, kabisa nakwambia.
Kwa sasa kama wewe unataka na unaona kwamba bwana, mimi siwezi kujichosha kujifanyia hilo zoezi, wapo watu ambao tena wanajitangaza, vituo vyao vinajulikana. Kwa hiyo uwe balozi, uwe mkurugenzi, uwe ni mbunge, uwe ni waziri, unahitaji kufanyiwa hivyo kuliko kwenda kumfanyisha mtu kazi ambayo ukirudi kwenye makubaliano yenu ya kufanya kazi hakuna hicho kipengele, kwamba kwa sababu hata ukija kwa hao wasaidizi wa kazi wa ndani, kuna wengine tumekubaliana kwamba hutofua nguo za mume wangu wala zangu mimi, utafua nguo za watoto.
Hii, kabisa kabisa.
Sijui unanielewa vizuri. Lakini pia pengine chakula cha nyumbani hautopika wewe, nitapika mimi. Kwa hiyo makubaliano kwa mujibu wa kazi ambayo mmepeana, eti sio kwa sababu wewe una nyadhifa fulani ama una nafasi fulani basi kwamba unadhani unaweza ukaniagiza mimi nifanye kitu chochote ambacho unakihitaji.
Mkubwa una nafasi eti jamani.
Tutafuata taratibu. Mkataba wangu unaniambia nifanye nini?
Hey.
Makubaliano yetu mimi na wewe ni yapi? Yaani hapa siangalii nafasi yako eti kwamba wewe ni balozi, sio kwamba wewe ni rais, sio ni mkurugenzi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo iwe kwako hata wewe mtu yoyote, hata kama sio balozi, eti kwa sababu tu una nyadhifa, nyadhifa yako haiwezi kuvuka mipaka ya makubaliano ambayo umeingia na mtu kufanya naye kazi.
Mm.